Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Harmonize amekuwa gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa baada tu ya kuonesha gari lipya ambalo amemnunulia Kajala. Wengi tunafahamu imepita miaka mingi msanii Harmonize baada tu ya kuachana na mrembo Kajala, lakini tunashindwa kuelewa ni kwa nini Harmonize ameshindwa kabisa kumsahau mrembo huyu Kajala. Na ukiangalia Kajala ni kama vile yeye amemsahau kabisa msanii Harmonize na wala hataki kabisa mazoea naye. Tuna mifano kadhaa ambayo inaonesha na kudhihirisha wazi kuwa msanii Harmonize bado anamkumbuka Kajala, japokuwa yeye binafsi kwa mdomo wake hajawahi kukiri wala hajawahi kusema jambo lolote kuwa anampenda, lakini kuna viashiria tu vinaonesha kuwa Harmonize bado anampenda Kajala. Tuna mifano kadhaa. Kwa mfano tunakumbuka mwaka jana Mwijaku aliandaa tamasha fulani hivi kwa ajili ya kumuombea msamaha Harmonize kwa Kajala. Tamasha hilo liliandaliwa pale Leaders Club na tulishuhudia mambo mengi sana yalitokea. Mwijaku na Stan Bakora waliandaa kwa ajili tu ya kumwombea msamaha msanii Harmonize kwa Kajala. Na kipindi hicho watu wengi wakawa wanajiuliza ni Mwijaku peke yake ambaye ametoa pesa zake zote hizo kwa ajili tu ya kumrudisha Kajala kwa msanii Harmonize au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini baadaye tulifahamu kuwa msanii Harmonize ndiye ambaye aliwatuma wawili hawa, yani msanii Harmonize alimuomba Mwijaku pamoja na Stan Bakora waweze kuandaa hili tamasha kwa ajili tu ya kumwombea msamaha kwa mwanadada Kajala. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini msanii Harmonize mpaka leo hii ameshindwa kabisa kusahau penzi la mwanadada Kajala. Ni kitu gani ambacho Kajala alimpatia Harmonize mpaka ashindwe kabisa kumsahau Kajala? Sasa story kubwa ni hili gari ambalo msanii Harmonize ameonekana nalo akiwa analiendesha kutokea bandarini. Ni gari jipya kabisa ambalo limetoka huko nchi za nje, aina ya Defender lenye thamani ya zaidi milioni 300. Unaambiwa Harmonize ameamua kumnunulia Kajala na kwa sasa hivi ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuweka kabisa plate number ya Kajala, Kajala 3, kwamba hili ni gari la tatu anamnunulia mrembo huyu Kajala. Lakini pia ngoja nikuambie kitu kimoja, kati ya wanawake wote ambao msanii Harmonize aliwahi kuwa nao hapo nyuma, hakuna mwanamke hata mmoja ambaye Harmonize alifanikiwa kumnunulia zawadi ya gari. Mwanamke Kajala ndiye mrembo ambaye ameuteka sana moyo wa msanii Harmonize mpaka kufikia hatua Harmonize sasa hivi amefikia hatua ya kumnunulia gari lenye thamani ya zaidi milioni 300. Basi unaweza kuona ni kwa namna gani Kajala ameushika kweli kweli moyo wa msanii Harmonize, na ni kitu gani ambacho kitaendelea, Kajala atafanya nini baada tu ya kuona Harmonize amemnunulia zawadi hiyo ya gari. Lakini pia ngoja nikwambie msanii Harmonize ni mtu wa namna gani kwa Kajala, kwa sababu kipindi ambacho msanii Harmonize aliachana na Kajala, watu wengi sana waliongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa zile Range Rover mbili ambazo msanii Harmonize alimnunulia Kajala huenda akamnyang'anya. Lakini Harmonize kwa upendo wake mkubwa kwa Kajala basi alishindwa kabisa kumnyang'anya zile Range Rover mbili, na mpaka leo hii unaambiwa Kajala zile gari anazo na anazitumia katika safari zake nyingi tu. Sasa kwa sasa hivi Harmonize amekuja na kali zaidi ya kumnunulia gari aina ya Defender, na gari hili ni nzuri sana na lina thamani kubwa zaidi ya milioni 300. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize ameamua kujitoa moja kwa moja kwa Kajala na kudhihirisha wazi kuwa bana mama, mimi nimeshindwa kabisa, siwezi kuvumilia penzi lako. Lakini pia tulishuhudia katika haya mashindano ya Samia Cup baada tu ya msanii Harmonize kukutana uwanjani na mrembo Kajala, alishindwa kabisa kujizuia, na zile video zilitrend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Harmonize akiamua kuinuka mahali ambapo ameketi na kumsogelea Kajala na kumkumbatia, na Kajala pia hakuonesha uchoyo wa kumbato, alimkumbatia pia msanii Harmonize, japokuwa watu wengi hawakupenda swala hilo, kwani msanii Harmonize hakuhitaji ruhusa ya Kajala kwa ajili tu ya kumkumbatia. Lakini pia wawili hawa ukiwaangalia kila mmoja inaonekana wazi anampenda mwenzake, lakini wameamua tu kuleta kama kiburi au ujeuri fulani hivi ambao kila mmoja anao. Yani kila mtu anatamani mwenzake ndiye ambaye aanze kumsemesha. Sasa Unaweza kujionea pia kwa mrembo Kajala tangu ameachana na msanii Harmonize, hatujasikia mahusiano yake mapya ambayo yamekuwa ni permanent, yani anakuwa na mtu huyu baadaye wanaachana, anakuwa na mtu huyu baadaye wanaachana. Mfano mzuri, aliwahi kuwa na mpenzi raia wa kigeni, yani mzungu, na baada ya Kajala kuonesha mahusiano yake wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa sasa hivi anaenjoy penzi lake lipya pamoja na mzungu wake, basi baadaye Mange Kimambi alikuja kumuumbua Kajala na kudai kuwa Kajala ameachwa na mzungu baada tu ya Kajala kumuomba yule mzungu milioni 30 tu, na mzungu yule basi akaona kama vile Kajala anamchuna tu na kuamua kuachana naye moja kwa moja. Sasa tangu Kajala aachane na mzungu au aachwe na mzungu, basi mpaka leo hii unaambiwa hana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, yani ameamua kutulia, na ndiyo maana tumemuona muda mwingi sana ameamua kuutumia kwa mjukuu wake ambaye ni Amara. Lakini vile vile kwa msanii Harmonize tumeshuhudia baada tu ya kuachana na Kajala akaamua kuwa na mwanadada Posh Queen, lakini walidumu na Posh Queen kama takribani mwaka mmoja na nusu, baadaye wakaachana na Harmonize kuanika sababu ya kuachana na Posh Queen kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye anapenda pesa sana, muda mwingi amekuwa akimuomba sana msanii Harmonize pesa, na tumeshuhudia matunda ambayo Posh Queen aliyechuma kwa msanii Harmonize ni makubwa sana, kwani baada tu ya kuachana na Harmonize akavujisha picha ya nyumba yake ambayo alikuwa anaijenga, ni bonge la mjengo, na amedai kuwa ni pesa za Harmonize ambazo zimetumika kwa ajili ya kuijenga hiyo nyumba. Unaweza kuona msanii Harmonize hana nyumba, lakini Posh Queen alitumia vizuri pesa za Harmonize na kuamua mpaka kujenga nyumba, ikafikia hatua fulani hivi ya lenta. Sasa baada ya kukupa historia za mahusiano ya hawa wawili baada tu ya kuachana kwao, kila mmoja alipitia nini, basi hebu tuweze kuweka comment zetu hapo chini tu, kila mmoja aongee kuhusiana na huu uhusiano. Unafikiri msanii Harmonize yeye binafsi ndiye ambaye anamtaka Kajala au na Kajala pia na yeye anamtaka msanii Harmonize? Kwa sababu ukiangalia wote wawili kila mmoja anamtamani mwenzake, lakini hakuna hata mmoja ambaye anakubali ukweli kuwa anampenda mwenzake. Harmonize yeye ameamua kufunguka kwa mara ya kwanza, ameamua kuvujisha hilo gari lipya kabisa ambalo amenunulia mrembo Kajala na kudhihirisha wazi kuwa yeye hana baya, yani anampenda sana Kajala na wala hahitaji maneno mengi sana aweze kuyaongea. Sasa unaweza kuona hili penzi ni kama vile linataka kurudi upya, kwa sababu baada tu ya Harmonize kuonesha hilo gari, basi watu wakadai kuna mambo mengi sana yanaweza akaja kutokea, kwa sababu Harmonize mpaka kuamua kupata nguvu ya kuvujisha gari hili lipya ambalo amnunulia Kajala, basi huenda tayari Kajala amekwisha msamehe, na kwa sasa hivi wanasubiri tu muda ili waweze kuanika swala hili kwenye mitandao ya kijamii. Na mashabiki wengi sana wamempa hongera msanii Harmonize kwa namna fulani hivi ni mwanaume fulani ambaye anaweza kuzitetea hisia zake kwa mrembo Kajala, na hicho ni kitu ambacho Harmonize amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn notification.